Wanampangia matanga yake that right now is a millionaire. Atastuka sana. Chira will faint. Chira will faint.
Okay, I have a very weird question pia. So kuna hii video pia, like I bumped into, like ile time Chira akiongea kuhusu, I think alikuwa ameshikwa akiwa Nakuru or something.
Yeah.
I don't know. Like that's how I thought.
Yeah, Kabarak, yeah.
Hivyo ndo mimi niliget nikiwatch hiyo shit. Like alikuwa Nakuru apparently, and then he was arrested and then he needed his HIV medication. Then he tried to reach Tizian, and then Tizian was the only one that angeenda back and forth.
Yeah.
And then apparently hakumfanyia hivyo, and then akapigia sijui ni manzi wa Meru ama ni manzi wa Mombasa, I don't know, one of the manzis.
Hakupigia Manzo Meru,
Akampigia somebody, akamtumia 1000 and he was able to go to Nairobi.
alipigia, acha nikupatie hiyo story, Magda, acha nikupatie story. There's this boy anaitwa Morera. Morera ni best wa Chira from Nakuru. When Chira was arrested, akawa amebeba madawa zake. So and I was like, the only person that can send him dawa ni Morira from Nakuru. Because ukiwa na hiyo condition ya Chira ambayo iko nayo, hauwezi pata tu drugs from anywhere because they have kama drugs bank.
Prescription, prescription.
Unaona? So if you registered maybe, yeah.
It has to be prescribed, yep.
So Murira, Chira was like, yeah. Me, I couldn't try the first person, and he was like, alipigia Tizian, and Tizian was like, "I'm busy." Akamwambia, "We why unaweza send doa?" Akasema pia hana. So Murira, Chira alicontact Jude, akasema, "Jude, niaje bro, manze nimeshikwa.
I'm good, Tati.
Please, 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 Jude, talk to can you support my friend ako Nakuru, hata kama na fare akam." So when Jude called me na Mazo Mombasa, "Obida, ni aje? Chira alikuwa best yako pia na best yetu pia. Sasa ameshikwa, bro. Maybe we don't know if it's clout chasing because ilikuwa story ya Aziad and if Mgendo alikuwa amefanyanga hiyo video, so we were like, ah, we know." But then me personally, I don't support men wakiabuse wanaume in terms of either physical, emotional or words abuse. So mi nikaambia Jude Mwanza Mombasa, ni uko sure? Akasema by ni ukweli, so hebu kama akapata Wilson. Mimi nikachukua pikipiki mbio mbio mpaka Wilson. Chira was not there. So apparently ama the good thing that polisi alikuwa pale hivyo Wilson, sitamtaja jina yake. Obida, by the kesi, akaambia Obida, ni kesi Chira amechokana na wadosi. No, wadosi pia acha nikwambie wana dictate everything. But jamaa yenyu ako JKIA. The same same Prince Mwiti akatudanganya pia ati Chira ako Wilson, na Chira ako Wilson because kuna watu ambao wanapenda kurely stories na rumors. Unaona, they don't want to go on the ground or ask the true story.
Yeah.
And one thing about mimi Obidan Dela, I always do me. Mimi Bedha, I'll always be myself. Magda, you are my friend. Magda, if anything bad ikufanyikie, mimi ndakuja hata kama ni pale hivyo US ama penye huko, I'll try and ask on the ground. Magda alikosea nani? What really happened? Me, I don't rely on rumors. So Murira, Chira was like, "I cannot sleep without taking my meds." So by that time hatukuwa tuko maybe ati close sana and maybe singekuwa like a first option kwake. So akapiga manzi wa Jude, manzi wa Meru, Jude Magambo. Jude Magambo ndo alikuja akaenda. Jude Magambo ndo akakuja akatafuta akatumia Murira fare akakuja akaleta dawa. And they were like, "Obidan, maybe for us, if you go on camera and we say that people to support Chira, they will not believe us." Because I think that time pia Manzi na Manzi wa Mam, Manzi wa Mombasa na Manzi wa Meru walikuwa na these controversial stories. You guys, hope you understand. If you know, you know. So they were like, "Obidan, manze, kindly can you try and help Chira to get help through your platform?" If that time I had a job, I had money, hata singeingia online niambia watu wasaidie Chira. But I understand Chira agenda. Chira wanted to get maybe fame. Chira was doing this for clout chasing ama for attention. So maybe I knew that Chira, if this is his dream and he will change up, let me try and talk to him. First of all, I was supposed to condemn the matusi. Second thing, I had to tell Chira that whatever he did was so wrong and that there are many ways that you can trend. Chira was like, "Oh, you know, I've learned my lesson, bro. I'll never do something of the same." So we reached at that point that Azziad was supposed to withdraw the case and tukafikia hiyo siku bana tunangoja Azziad akatuambia, "Bazee, bring all TikTokers, all YouTubers."
Wachukue hii content. Tukafika pale, Azziad hakukame through. The second time we were waiting for the same maybe response ama punishment, and we were told that it's not possible. So manze Chira anapelekwa kotini like the next day, hatuna hata bob ya cash bail. And that's where I came in, kaambia watu ni aje guys, Chira ameshikwa, ni msee mpoa, mimi na believe in him, he's depressed, he's an orphan. Kama uko na so moja tu, so let us support this guy, we get a lawyer first. After getting a lawyer, then we can pay the cash bill. The cash bill. The same same people ambao wanasifu saizi Chira wanasema, "Oh, he was my friend, he was doing this and this." They are still the same same people that are telling people that Obidan, please, Obidan anataka kukula pesa ya Chira ya kotini. Ati Chira he can just go to kotini, aapie, ainue mkono na asikize judge. Wale ambao mko na maybe a small history with judges, ukienda kwa kotini alafu umeappear without a lawyer, kesi ikuange rahisi with you, judge atakuchukulia seriously. So and walipiga vita story ya Obidan kusaidia Chira kuchanga vitu kama hizo nini na nini. So Chira akiwa kotini alijua, Chira akiwa kwa jela alijua his true friend. The true true friend of Chira walirisk wakakuja kotini, wakakuja kwa jela, wakamjua. So that fateful day before Chira ashikwe, this guy called Morira, with the Morira umentext about your transport ya kukuja kwa burial, and trust me Morira, me I'll provide for you everything. Hata kutaka kuja ulale siku 5 siku 2, I'll do that. So Morira alikuwa very helpful to Chira. Because Chira alipigia Tizian, and hiyo video pia iko. Hiyo video pia iko. Hiyo video ya Chira akiambia watu Tizian is not a true friend. So Chira alipigia Tizian akamwambia Tizian, by the way, can you bring me my medics? I could come through. And if you cannot come through, can you send somebody money and let her? He never came through for that. And you know guys, you guys, you guys, you guys. And you guys, you guys, let me tell you, unajua watu wengi wajuangi story ya Chira, oh, Obidan aliingililia wapi? And people don't want to recognize me ama Nyako. Na wale ambao walifollow everything tangu Chira ashikwe. Sisi hapo unaweza comment upuzi, unaweza comment ujinga wako because hujui Chira na hujai kumsaidia. But wale watoto ambao walifuatilia story, they know the story. So mi wakati mtu kama Nyako anakuja kutukana na watu ambaye anadharauliwa, me I feel so bad. I feel so bad because I know the story. So people will see the glory, but they will never want to listen to the story.
They don't want to see the story, but they want to
And they don't want to, watu wengi wataki kujua story ilikuwaje. Watu wengi wataki kujua story ilikuwa aje mpaka Chira ndo akuja kuwe Chira. So mimi Nyako, mimi coming back to Nyako, Nyako ali come through vibaya sana. Morira pia, Morira ali come from Nakuru akaleta dawa, mimi nikapeleka pale hapa Chira alikuwa. I don't want any recognition. There are so many times, Magda, let me tell you the truth. I can't remember like how many times nimeenda kwa Chira na mimi Jude Manza Mombasa, tumeenda pale tumemwoshea nyumba, tumempangia nyumba na hajawahi jua mpaka wa leo. Ningetaka kujionyesha that if ningetaka kujionyesha that Obidan anataka kujibrand na Chira, hiyo time tulienda kusaidianga Chira akiwa hata after Chira ameenda home, ako poa, maybe ako depressed, he was not sleeping in his house. We went a couple of times pale, tunamwosha nyumba, tunapanga nyumba, and we never recorded anything, we never went live. Mpaka wa leo Chira anashanganga nani anakuja kwa nyumba yake, anamfagilia, anampangia nguo, anamwosha vyombo. Because Chira huwa afungi nyumba. Unaona? So mimi I don't want to blame anyone. I don't want to blame anyone. I don't want to say that oh, this person did better than this person. As long as ulisaidia Chira in one way or another, even just helping for a week, for a day. But me, whatever I'm fighting is this, guys, appreciate watu ambao walisaidia mtu. If you're trying to fight people that they help Chira, mimi na feel vibaya sana. Na mtu kama Nyako hata sasa ile apigwe vita na sote za Chira. Nyako, you guys, you all saw Nyako akisaidia Chira, bado Chira the same same Chira akambetray, akaanza kumtukana.
And Nyako came back to me akaniambia, "Obidan, Obidan, niaje? Huyu mtu wako ananitukana sana. And you know, Obidan, I helped this boy because of you. Talk to Chira ache kunitukana ama ndampeleka kotini." Nikamwambia Nyako, bana, Nyako, maybe I don't know if the guy is depressed or maybe it's just a misunderstanding. And Nyako was like, "Obidan, talk to Chira, mimi ndampeleka kotini bana." I talked to Chira and Chira akacha matusi. So me, I felt that maybe Chira alikuwa anapatiwa wrong advice, but Nyako was very patient with Chira. Nyako was very patient with Chira.